Kuna mtu alikuja akanilalamikia na mimi iliniuma sana. Yule mbaba alioa mke, ikiwa mke wake wa kwanza alikuwa amefariki. Alivyokuwa amefariki, akaamua kutafuta mwanamke mwingine kuoa imradi apate malezi kwa mtoto wake. Alikuwa na kitoto cha kike. Yule mdada alivyoolewa pale, kaja na yeye ana mtoto wa kike vile vile. Ila kwa sababu yule mwanaume alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana, akaambia mke wangu, watoto hawa hapa, mimi nafanyaje? Naendelea na shughuli zangu. Akaambia mume wangu haina shida. Lakini baada ya yule mbaba kuwa anaondoka anaenda kwenye shughuli zake, alikuwa anafanya kazi za kusafiri. Yule mama alichokuwa anakifanya, anapika chakula. Akishapika chakula, yale machicha ya nazi anayatanguliza kwenye sahani. Juu anaweka ubwabwa, alafu anaweka mboga. Yule mtoto ndo anakula kile chakula. Sasa kila siku zinapozidi kwenda, yule mtoto tumbo lake likaa linavimba, yani linakuwa kubwa. Hasa unajua kwenye nyumba wapangaji mara nyingi tuna tabia ya kuangaliana. Kuna mama mmoja akaa ameiona hiyo tabia kwamba yule mtoto anawekewa machicha chini ya sahani, juu ndo anawekewa chakula. Yule mama alichokifanya akaona hapana, kwa sababu alichokifanya sio ustaarabu, ngoja mimi nitamwambia baba yake. Alisikia baba yake alikuwa amerudi, akabidi amwambie, akamwambia, bwana sikiliza nikwambie, hapa nyumbani kwako kuna 1 2 3. Hapa kuna kitu kinafanyika ambacho sio kizuri kwa binti yako. Akasema kwa nini iwe hivyo? Mimi mke wangu haezi akafanya hivyo, kwa sababu mimi nakaa na mtoto wake na mtoto wake mimi namsomesha, namwangalia. Kwa nini mke wangu afanye hivyo? Yaani kuna tatizo lipi mpaka akafikia akafanya kitu kama hicho? Akasema sasa sikiliza, wewe huwa unasafiri mimi leo ukishaondoka mwambie mke wako mimi nasafiri, kakae sehemu, halafu mimi nitakutumia message. Umeelewa? Muda wa chakula nitakutumia message, njoo. Kweli yule mwanaume akaamua kuondoka. Baada ya kuondoka akafika sehemu akatulia. Ile mida ya chakula ile mchana, yule akarudi, mwanaume akarudi ghafla. Baada ya kurudi kamkuta mkewe kakaa na mtoto wake wanakula. Huyu mtoto mwingine amewekewa sahani ya peke yake, amekaa na yeye anakula. Yule mwanamke akataharuki sana. Mume wangu mbona umerudi saa hizi, sio kawaida yako? Akaambia hamna, tulitaka tupakie leo lakini imeshindikana. Akaambia basi sawa, haina shida. Akamchukua mtoto wake akataka kula naye chakula. Mkewe akawa anamkataza, usile hicho, ngoja nikuwekee chakula chako. Akasema hapana, mimi leo najisikia kula na mtoto wangu. Akaambia hamna, mume wangu nikuwekee sahani yako. Mwanaume akagoma. Akaanza kula na chakula na yule mtoto. Baada ya kuanza kula, anapopeleka mkono anayakuta yale machicha ya nazi chini kwenye ile sahani ya chakula. Kiukweli yule baba alilia sana, yani alijisikia uchungu sana. Akaambia kwa nini mke wangu unamwekea mtoto wangu machicha kwenye chakula, halafu juu unaweka chakula? Yaani mimi baba yake nahangaika natafuta chakula kila siku usiku na mchana, nalala nje kwa ajili ya mtoto wangu. Tena ukiangalia mke wangu mimi kafariki. Na ndio maana mimi nikasema ngoja nioe tena, nimeoa mwanamke mwenye mtoto, ili mradi wewe ukiwa na mwanao na mimi na mwanangu, ina maana tayari utafanyaje? Utamlea huyu mtoto. Inakuwaje unanifanyia hivi? Mwanamke hana cha kuongea, cha juu cha chini, cha chini cha juu. Jamani, huo unakuwa sio ustaarabu. Kama mwanaume amekwambia kwamba mimi na mtoto na familia, umekubali kwenda kuilea ile familia, basi ilee. Na kama ukiona haiwezekani wewe kulea mtoto wa kufikia, basi ni bora ukatae kuolewa naye kuliko kwenda kumnyanyasa yule mtoto. Huo unakuwa sio ustaarabu. Ukiangalia baba yako anamlipia ada mtoto wako, tena anamlipia shule ya private, anatoa hela nyingi sana ambazo angekuwa mtu mwingine angekuwa anakuuliza, angekwambia baba tuchange na baba yake mzazi, lakini yeye hajawaza hayo. Wewe unafika hapo unamnyanyasa yule mtoto. Tena basi bora umnyanyasa yule mtoto, mama yake yupo, lakini mama yake kashafariki. Kweli jamani, huo sio ustaarabu. Mpaka unafika mtu unatesa mtoto. Maana yake ukisema mama yake yupo, ungesema Kwa nini mimi nimwangaikie wakati mama yake yupo? Lakini mama yake kafariki. Wewe hiyo roho mbaya unaitolea wapi na mama yake maskini ya Mungu mtoto hayupo? Mtoto mwenyewe ni binti mdogo wa miaka 2. Hana, yani hajui chochote kinachoendelea. Kwa nini tunakuwa tuna roho za ajabu kiasi hiki? Kwa nini si wanawake tunakuwa na tabia za ajabu? Jamani, huo sio ustaarabu. Baba watu alijisikia vibaya sana, yani aliumia vibaya mno. Jamani, tukiona kama kitu sisi hatuwezi kukifanya, usijifanye wewe una roho nzuri unaweza. Ukiona wewe huwezi kumlea mtoto wa kufikia, kubali kwamba mimi moyo huo mimi sina. Usije ukajifanya moyo mimi nao, halafu ukaenda kunyanyasa kile kiumbe au wale viumbe uliowakuta pale. Kuna leo na kesho, na wewe unaweza ukafa. Ina maana na wewe ukifa, mtoto wako mwanamke mwingine akija amnyanyase mtoto wako kama wewe unavyomnyanyasa yule malaika mwingine. Au wewe una rufaa kwamba unajua utaishi miaka mingapi mpaka mwanao atapokuwa mkubwa atakojitegemea, wewe ndio utakufa. Hakuna mtu anayejua muda wake wa kufa, hakuna mtu anayejua mwaka, saa wala siku. Tuwe wastaarabu jamani, haya ni maisha. Kwa hiyo tunapoamua kuingia kwenye ndoa, tuingie kwa moyo mmoja. Tusiingie kwa kusema kwamba nataka kufurahisha jamii kwamba nimeingia pale nitawalea wale watoto, halafu unaenda kuwanyanyasa. Huo sio ustaarabu.